Baba, naomba ungejitambulisha jina lako, naona una furaha sana leo.
Naitwa Amiri Abedi mimi.
Amira Bedi.
Au Chauka Abedi.
Au nani?
Chauka Abedi.
Wewe unatokea wapi Chauka?
Natoka Mbaru mimi Lushoto.
Lushoto. Naona umefurahi sana leo.
Sana.
Sana eh? Mtazamaji, ni siku ya Alhamisi leo mida ya saa 11 tarehe 20 kutoka katika kijiji cha Ndungu Misufini. Ni zafa hii ambayo inaongozwa na vijana wa Shams Maarifa makao makuu kutoka Tanga. Lakini mimi si msemaji, sijui zafa inaelekea wapi, inatoka wapi. Mwenyeji wa hadhara hii ambaye ilianza tokea siku ya jana ya Samai, ambaye ilifanyika karibuni nusu ya usiku, tulimaliza saa 6 ya usiku. Atajitambulisha jina lake, atuelezee zafa hii inatokea wapi, inaelekea wapi, na kuna vyuo gani na vyuo gani vimehudhuria katika mji huu wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, katika kijiji cha Ndungu. Eneo hili linaitwa Msufini. Pembeni yangu kuna milima mikubwa sana, watu wanaishi huko na maji yanapatikana kama yote. Jitambulishe huku unatembea.
Mashaallah, mimi ndio Shabani Ramadhani.
Changamka.
Mimi ndio Shabani Ramadhani Mshele wa hapa Ndungu Misufini. Zafa hii inakwenda mpaka msikiti wa chini hapa Misufini. Tuna misikiti miwili. Msikiti wa chini tunakwenda kuzuru kaburi la shehe na kuangalia msikiti wa chini. Tunarudi msikiti wa juu, tunarudi nyumbani kwangu. Maulidi yanaendelea. Hii siku ya tarehe 20 usiku kutakuwa na maulidi na hitima kwa usiku huu wa leo.
Maulidi sebeda sisi twasema yafaa, wasemao ni bida liwashuke bala, wasemao ni bida liwashuke bala.
Mpenzi mtazamaji, ni wazee katika mji huu wa Same mkoani Kilimanjaro. Karibuni wazee, ni kujitambulisha tu, jina lako nani, ni mwenyeji wa wapi, uko wapi? Anayekutazama anataka kujua uko wapi, uko Moshi, uko Arusha, uko Dar es Salaam.
Jina langu ninaitwa Swedi.
Shika. Ehe, pole pole.
Naitwa Swedi Hemedi Shemlugu.
Tembea pole pole bwana.
Mimi natoka Mnazi.
Mnazi ni wapi? Kilimanjaro, Arusha.
Mnazi ni Lushoto au jimbo la Mlalo. Ndiko ninakoishi.
Hii hadhara unaizungumziaje? Unaitambuaje hii hadhara?
Hii hadhara ninaitambua kama hadhara yetu, kwani mwenye hadhara ni mjomba wangu. Kwa hiyo tuko kwenye hadhara yetu hapa Ndungu Misufini.
Uko wapi?
Alhamdulillah, mimi kwa jina naitwa Muhammad Hemedi Saguti, ni mwenyeji wa mji huu wa Misufini. Mimi ni imamu wa msikiti
Msikiti gani imamu? Misikiti iko mingi hapa.
wa Mtoni Misufini, na huko ndio tunakoenda.
Mtoni Misufini ndio tunakoenda huko. Imamu, unaizungumziaje hadhara hii ya Ndungu Misufini hapa?
Alhamdulillah, hii hadhara kwa ujumla ni kama hadhara hii iko kikata sasa.
Hii ni ya kata hii.
Hii ni ya kata hii.
Mwaka huu unaionaje?
Mwaka huu alhamdulillah, yani kushinda hata miaka mingine.
Kwa sababu gani?
Kulingana kwamba wamehudhuria wageni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali.
Mashallah.
Naam.
Vipi hali ya Uislamu katika eneo hili la Ndungu Msufini?
Kwa ujumla juhudi inahitajika.
Juhudi inahitajika.
Juhudi inahitajika. Kwa kina.
Shukrani.
Alhamdulillah, mimi jina langu ni Hamza Musa Makamla. Mimi natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kijiji Mambo Mtae, mara ya tatu hii.
Unaionaje hadhara mwaka huu?
Alhamdulillah, kila kunavyokucha hadhara inazidi kuwa tamu. Si sawa mwaka juzi, si sawa na mwaka huu, mwaka jana si sawa na mwaka huu.
وبن سالم والحسين ذو المقام المعتلي، وابن سالم والحسين ذو المقام المعتلي، يا على علوي كلكم ساعدوني يا أهلي، يا على علوي كلكم ساعدوني يا أهلي. الله
Mpenzi mtazamaji, moja kati ya dhafa hii inaongozwa na wazee watupu mpaka inafurahisha. Mzee mmoja hapa na kofia nyekundu, huyu nadhani alituswalisha asubuhi. Ngoja nimpe kipaza sauti aitambulishe ni zafa ya watu gani, inatokea wapi.
Hii ni dhafa ya Mbaru Marwa.
Jina lako kwanza, jitambulishe.
Mbarwa.
Tembea pole pole, jitambulishe jina lako nani?
Mimi Ustadhi Ramadhani Hatibu Shelfumo wa hapa Ndungu. Hii ni dhafa kutoka Mbaru Marwa.
Marwa ndio wapi? Marwa Lushoto.
Lushoto.
Wote wazee ndio hao.
Ndio wazee wa Lushoto Marwa, Mbaru.
Baba, naomba ungejitambulisha jina lako, naona una furaha sana leo.
Naitwa Amiri Abedi mimi.
Amira Bedi.
Au Chauka Abedi.
Au nani?
Chauka Abedi.
Wewe unatokea wapi Chauka?
Natoka Mbaru mimi Lushoto.
Lushoto. Naona umefurahi sana leo. Sana eh? Kipi kimekufurahisha? Basi mtazamaji, mmoja kati ya wazee ambaye anatoka katika mji wa Lushoto, ni zafa ya watu wazima. Ngoja tumpe kiongozi wao.
أكرمونا يا كرام بالغياب النازل، الله يا على باع لو شف ما شاء الله الله يا على باع لو شفا كل كربات الله، وبكم يا أهل الولاية كل حاجة الله، وبكم يا أهل الولاية كل حاجة الله. حب توفيق الله، الله حب توفيق الله، الله بتوفيق الله.
Hii ni mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Same, kijiji cha Ndungu. Maeneo haya yanaitwa Msufini. Ni Ndungu, ni maeneo ambayo wamejaliwa kilimo cha mazao mbalimbali, haswa mpunga, kilimo cha umwagiliaji. Kulia kwangu huku kuna milima ambayo inaporomosha maji. Ni tokea tarehe 18 tuko hapa katika mji huu wa Ndungu Kilimanjaro, mji ambao umejaliwa neema ya kijani kibichi kilimani, watu wanaishi ndani juu ya milima. Hii ni zafa ya wazee kutoka katika mji wa Lushoto ambaye wanafanya zafa kwa furaha kubwa sana. Ngoja kwanza tusikilize kinachoendelea. Imam Shafi ni miongoni mwa viongozi wa Ahbabu Rasuli kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ungemtambulisha mtazamaji, maana wamezoea kukuona Chiungutwa Masasi, ambayo gari ya Sheikh Yusuf Kidago kila ukipita wanakuambia gari ilikwama, gari ilikwama. Mwenye mji ambao gari ilikwama ni huyu, atajitambulisha yuko wapi, katika mji gani na anafanya nini.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walilahi alhamdu wal minna, tumekuja Ndungu, kijiji cha Ndungu, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Alhamdulillah, tumekuja kwenye hadhara kama ilivyo kawaida yetu, tunatembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza na kumnadi na kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tunaingia, tunatoka maili mbali kama hivi, tumetoka Mtwara, Chiungutwa, Masasi kuja mpaka huku Same Kilimanjaro, huku Ndungu kwa ajili ya majambo haya, kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliyokuja nayo ni mengi. Kama tunavyoambiwa, huwezi kuwa Muislamu lazima umkubali Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu, kuna watu wanamjua. Sasa hao wanamjua ndio tunawafuata huku ili tufahamishe nani mtume, alifanya kazi gani, aliwezaje kwa muda mfupi alioishi duniani kuweza kuiathiri dunia nzima kwa muda wa miaka 23. Aliwezawezaje, alifanyaje? Kwa hiyo tunakutana na wataalamu kama hivi, na Sheikh Suleiman hao anatuambia mtume alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, dawa yake ilikuwa hivi, kazi yake ilikuwa hivi. Kwa hiyo na sisi tukiyapata haya tunapeleka kule makwetu kule Chiungutwa, na sisi tunakwenda kuyaendeleza na kuyafanya, alimradi kuhui miji, alimradi kuhui Uislamu, alimradi kufanya kila ambalo la kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilifanya katika zama zake, katika wakati wake. Kama ilivyo leo wengine wanafanya kazi ya Qur'ani. Tunaona mashehe zetu wengine namna wanavyoiadhimisha Qur'ani. Yote haya ni mambo ambayo kaja nayo mtume wetu Muhammad. Sasa huyu mwenye Qur'ani yake, mwenye hilo na hilo na hilo, lazima watu watenge muda wamkusanyikie, lazima watu watenge muda wamuhadithie, wamwelezee kazi ambazo amezifanya. Na alhamdulillah tunastafidi, mashehe wetu wanajaribu sana kufunguka kazi ambazo alifanya kwa zama hizo, na leo hii uzifanyaje, kuzihamisha kwenye kipindi kile, kuziingiza kwenye zama hizi za teknolojia, namna ya kuzifanya, namna ya kuziendeleza. Lakini wote lengo letu ni moja, dhamira yetu ni moja, ni kumwadhimisha na kumwenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mimi naitwa Jamali Ibn Lipyoga. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa katika mji wa Ndungu kwa mwongozo wa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Tumekuja kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji huu wa Ndungu leo tarehe 20 kwa ajili ya kumtangaza Mtume, na tunashukuru sana tuko hapa tunaendelea, na hivi sasa tuko kwenye zafa hii kwa ajili ya kupata kila kitu ambacho kinachotakiwa katika hili ambalo tunalikusudia. Kwa hiyo tunaomba sana Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika ile ambalo tunalikusudia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lana Allah nadoka lana kailan Allah nadoka lana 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 Allah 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 nadoka lana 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 Allah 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 nadoka lana Allah nadoka lana.
Jana tulianza leo tamaliza. Tutasoma maulidi kwa dufu na kwa nashidi, tutasoma maulidi kwa dufu na kwa nashidi, tutasoma maulidi kwa dufu na kwa nashidi, tutasoma furani leo ya Mtume, furani leo, furani leo misifuni, furani leo, furani leo ya Mtume, furani leo, furani leo misifuni, furani leo. Jana tulianza leo tamaliza. Tutasoma maulidi kwa dufu na kwa nashidi, tutasoma maulidi kwa dufu na kwa nashidi, tutasoma maulidi kwa dufu na kwa nashidi, tutasoma furani leo misifuni, furani leo, furani leo misifuni, furani leo, furani leo ya Mtume, furani leo, furani leo ya Mtume, furani leo. Jana tulianza leo tamaliza.
Mpenzi mtazamaji, tumefika katika mtaa wa msikiti wa Msufini, msikiti wa Mtoni Msufini Lejini. Mwenyeji huyu hapa. Ni wapi hapa tumefika? Hebu ungeelezea watazamaji na kuna nini?
Mashaallah, hapa tulipo tuko msikiti wa Misufini wa chini ambao wanaitwa msikiti wa Mtoni. Hapa ndipo tumekuja kuzuru, kuna kaburi la shehe wetu aitwa Shehe Juma bin Ali. Tumekuja kurehemu hapa kidogo na hapa tunaendelea.
Na kuna mto wa asili hapo.
Kuna mto wa asili.
Mto hapo.
Mto wa asili uko hapa kando kando ya msikiti huu.
Mto unaitwaje huu mto?
Huu mto unaitwa mto Yongoma.
Maji mbona mna mvua, kuna maji? Asili yake nini?
Maji yatoka na huko juu huko, kuna sehemu inaitwa Yongoma huko, ndipo haswa panapotoa maji haya huko. Naam.
Nani anaongoza jahazi haya?
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Si unatupa mwongozo Sheikh? Inshallah tuchukue Ikhlasi 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam Inna Allaha wa malaikatahu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma athibna bimahdi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim وما صليناه من الصلوات ومن التسليم، وأوصل اللهم ثواب ذلك ومثل ثواب ذلك إلى حضرة رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأمامنا وأماتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا وأهل ودنا وديابائنا وذوي الحقوق علينا ومن وصلنا بالدعاء ظلمنا وسينا إليه وأحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن قصدنا هذه القراءة لأجلهم وسببهم خاصة.
اللهم اغفر
اللهم اغفر له وارحمه
Sheikh Juma bin Ali,
اللهم اغفر
Sheikh Juma bin Ali.
اللهم اغفر وصوله وفروعه من النسب ودون وشيهم. اللهم جفد له من النار، اللهم جفكك له من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال القيامة، واغفر له وارحمه وجمعنا وإياه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم فل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. اللهم انفعنا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم ومددهم في الدين والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Mpenzi mtazamaji, tumefika katika msikiti mpya huu wa eneo la Mtoni Msufini, ambao unajengwa kwa nguvu ya
Wananchi, najenga kwa nguvu za wananchi. Naam.
Umeanza kujenga mwaka gani?
Leo mpaka dakika hii na mwaka wa tatu, mpaka dakika tatu tumeanza kujenga mpaka dakika hii. Hapa tumefikia juu ya lenta hapo. Lakini bado tuna mahitaji ya ziada kwa nguvu za waumini ambao watakuwa tayari insha Allah watuunge mkono.
Vitu gani ambavyo vinahitajika?
Hapa panahitajika nondo za kuminia lenta, panahitajika boriti na misumari pamoja na bati. Naam.
Kwa mtu akitaka kuwatafuta namba ya simu au
Namba ya simu inaweza kupatikana 0713 51 61 57, ambaye ndio mweka hazina wa eneo hili la msikiti huu. Naam.
ni wapi hapa?
Hapa ni Misufini, Ndungu Misufini, msikiti wa Mtoni mpya unaojengwa mpya huu. Naam.
Kuna vibali vyote vya serikali.
Vipo, havina wasiwasi, vipo. Kiwanja ni halali wala hakina shida yoyote ile. Naam.
على هذه النية والقبول بداه رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Weka maelezo kidogo.
Haina shida toto. Ngoja watu wakusanyike. Inatosha ile hapa.
Changamka, changamka, muda.
Sikanyage kaburi. Tupate ikhlasi tatu hapa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد.
الله يا ربي يا ودود، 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 الله يا ربي يا ودود.
Sawa.
متى روض النبي.
Wewe.